Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni siku tatu mtawalia, Rais wa Marekani, Rais Donald Trump amekuwa akisisitiza swala la nchi ya Afghanistan kurudisha udhibiti wa Bagram Base. Manake nchi ya Marekani ilipofanya uvamizi wake ndani ya nchi ya Afghanistan kwenye mwaka 2001 mpaka mwaka 2021, moja katika ngome kuu ya operesheni zake ilikuwa ni base inayojulikana kama Bagram Base, ambayo actually ni air base. Ni base ambayo ilikuwa ikiisaidia zaidi nchi ya Marekani kwenye operesheni zake dhidi ya kundi la Taliban. Katika siku za karibuni, kwanza ilikuwa ni tarehe 18 wakati Rais Donald Trump akiwa katika nchi ya Uingereza akiwa na waziri mkuu wa nchi ya Uingereza Keir Starmer, wakati wakizungumza na waandishi wa habari, moja katika kauli yake iliashiria kwamba Marekani imekuwa ikifanya juhudi ya kuirudisha bezi ya Bagram. Ukiachilia mbali hapo, maanake tarehe 20 na tarehe 21 ameendelea kusisitiza swala la kuirudisha bezi hiyo chini ya udhibiti wa nchi ya Marekani, na akaenda mbali zaidi kwamba iwapo serikali ya Afghanistan inayoongozwa na kundi la Taliban isipokubali kurudisha bezi hiyo ya Bagram, maanake kuna kitu kibaya huenda kikatokea. Serikali ya Afghanistan imekuwa iko very clear kwamba hakuna mpango wa kurudisha kipisi chochote cha ardhi au kipande chochote cha ardhi chini ya udhibiti wa nchi ya Marekani au nchi yoyote, isipokuwa sehemu yote ya ardhi itabaki chini ya udhibiti wa nchi ya Afghanistan chini ya serikali ya Taliban. Kauli ya Rais Donald Trump na kauli ya viongozi wa nchi ya Afghanistan tumekuwa tukizichukua katika uzito wa hali ya juu. Na hii ni kutokana na kwamba Rais Donald Trump si mara ya kwanza kuishutumu, alipokuwa katika siku za nyuma alikuwa akishutumu serikali ya Rais Joe Biden kukubali kuondoa jeshi katika nchi ya Afghanistan na hasa pia kukubali kuacha sehemu ya bezi kama ya Bagram. Jambo hili tumesema tunalichukulia katika uzito wa hali ya juu kwa sababu Afghanistan ni moja katika nchi muhimu sana na ni moja katika move ambazo Marekani kiuhalisia alipoteza ilipofikia katika hatua ya kuondoka katika nchi ya Afghanistan. Lakini kuondoka kwake katika nchi ya Afghanistan, pamoja na kwamba alipoteza, isipokuwa iliilazimu Marekani iweze kutoka katika nchi ya Afghanistan kwa kuzingatia gharama ya vita ambayo walipigana kwa takriban miaka 20. Vita ambayo imegharimu Marekani takriban au zaidi ya trilioni 2, dola trilioni 2, ambayo ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini vile vile ni vita ambayo kadri siku ilivyokuwa zinazidi kwenda, maanake umaarufu wake ndani ya nchi ya Marekani ulikuwa ukiendelea kupotea, na ikapewa jina kwamba ni endless war, ni vita isiyokwisha. Kwa hivyo pressure ndani ya nchi, gharama za uendeshaji wa vita zililazimu Marekani iweze kutoka ndani ya nchi ya Afghanistan. Pamoja na kwamba palikuwa kuna kidhibiti cha mazungumzo baina ya nchi ya Marekani na kundi la Taliban kwamba Taliban haitakuja kuruhusu kuifanya Afghanistan kuwa ni kama bandari ya ugaidi na mfano wake, na jeshi au nchi ya kundi la Taliban lilikubaliana katika move hiyo katika mazungumzo yalikuwa yakifanyika kule Doha katika nchi ya Qatar. Na kutokana na makubaliano hayo, maana yake ililazimu Marekani iweze kuondoka katika nchi ya Afghanistan na nchi ambazo zilikuwa zikisupport vile vile nchi ya Marekani katika operation yake ndani ya Afghanistan kukubali kuiacha nchi ya Afghanistan. Lakini pamoja vile vile nyuma palikuwa kuna calculation nyingine, palikuwa kuna mahesabu mengine ya kupitia wanajeshi ambao walikuwa wameandaliwa na nchi ya Marekani, Marekani ikiamini kwamba huenda wakaendelea ku take over, wakaendelea kucontrol sehemu ya Afghanistan na kuendelea kuonyesha ushirikiano wake ndani na nchi ya Marekani. Lakini kama tunavyofahamu kwamba haikuchukua muda mrefu, maana yake kwamba hata serikali iliyokuwa imebaki pale Afghanistan iliweza kuangushwa na hatimaye kundi la Taliban chini ya Haibatullah Akhundzada wakarudi tena madarakani na ikabaki wao ndio wanaongoza. Sasa tumesema kwamba nchi ya Afghanistan ni nchi muhimu. Kwanza umuhimu wake ni kwa sababu nchi ya Afghanistan inazingatiwa kama ndiyo daraja ambalo linaweza kuunganisha nchi za kusini mwa bara la Asia na nchi za katikati mwa bara la Asia. Lakini vile vile inaweza kuunganisha sehemu ya mashariki ya bara la Asia, lakini vile vile kuelekea hata katika upande wa mashariki ya kati. Nchi ya Afghanistan pale ilipo inazingatiwa kwamba ni nchi ambayo iko katika upande wa Southern Asia, maana yake kusini mwa bara la Asia. Nikisema nchi ambazo ziko katika kusini mwa bara la Asia, maana yake naizungumzia Afghanistan yenyewe, Pakistan, India, Bhutan, Nepal, unakuja mpaka huko upande wa Maldives au upande wa Bangladesh. Maana yake hizi ni nchi ambazo zinazingatiwa ziko kusini mwa bara la Asia. Isipokuwa kilele cha kusini kwa upande wa juu maana yake kinaanzia katika nchi ya Afghanistan. Kwa unapokuwa katika nchi ya Afghanistan, maana yake unaweza kupata access kuelekea kusini mwa bara la Asia. Lakini vivyo unapokuwa katika eneo la Afghanistan, maana yake unaweza kupata fursa ya kuelekea katikati mwa bara la Asia, kwa sababu Afghanistan yenyewe inapakana na nchi kama za Turkmenistan, nchi kama za Uzbekistan, nchi kama za Tajikistan, ambazo kupitia nchi hizo unaweza kuelekea katika sehemu za Kazakhstan, Kyrgyzstan na mfano wake. Lakini vile vile kutokea katika sehemu ya Afghanistan katika upande wa magharibi unaweza ukaunganika na nchi kama ya Iran, na katika upande wa mashariki maana yake unaweza ukaunganika na sehemu ya nchi kama ya China. Sasa Marekani kwanza kung'ang'ania sehemu ya Bagram kwamba anataka arudi tena katika sehemu ya Bagram, irudi katika udhibiti wake. Kwanza ni kwa sababu ya hili eneo la kijiografia la nchi ya Afghanistan. Maana unapokuwa na sehemu ya base kubwa kama ya Bagram base, una uwezo wa kutazama baadhi ya mienendo ya kiusalama ya nchi kama ya Iran katika upande wa magharibi. Lakini vile vile katika upande wa mashariki unaweza kutazama baadhi ya mienendo ya nchi kama ya China, kwa kuzingatia jimbo muhimu ambalo linapakana na nchi takriban 8 la nchi ya China la Xinjiang province. Maana yake inapatikana katika upande wa kaskazini magharibi mwa nchi ya China, na ni jimbo muhimu sana kwa sababu ni jimbo ambalo linapakana na nchi kama ya Mongolia, inapakana na nchi kama ya Russia, inapakana na nchi kama ya Kazakhstan, inapakana na nchi kama za Pakistan, hiyo Afghanistan yenyewe, sehemu kama za India na sehemu kama za Kyrgyzstan. Kwa hiyo ina maana ni jimbo muhimu sana, na ni jimbo muhimu katika masuala ya kiusalama kwa sababu ya kupakana kwake na Afghanistan na Pakistan. Kwa hiyo hata katika masuala ya counter terrorism, kwenye kupambana na ugaidi, nchi ya China moja katika jimbo muhimu ambayo limekuwa likiendelea yani maanake ikibobea katika uwekezaji katika sekta hiyo ya masuala ya counter terrorism ni jimbo hili la Xinjiang, na vile vile kwa kuzingatia kwamba jamii ya watu wanaokaa pale ni jamii ya Uyghurs ambao ni Wachina lakini kiasili wana asili kama ya Kituruki, maanake kutoka katika nchi kama za Uzbekistan, Kyrgyzstan na mfano wake. Maanake sio, hatusemi kwamba ni purely Chinese, sio wale ambao tusema labda kiasili ni Wachina moja kwa moja, lakini jamii kama ya Waturuki ambao wako katika jimbo husika, na majority maanake ni wanatoka katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo katika masuala ya kiusalama nchi ya China maanake ina operate mambo mengi sana katika jimbo hili, lakini vile vile ni jimbo ambalo katika upande wa kiuchumi ni moja katika majimbo muhimu katika nchi ya China kwa sababu ya kupakana kwake na nchi nyingi. Kwa ina maana hata mabomba ya gesi yanatoka katika upande wa katikati ya bara la Asia kuingia katika nchi ya China, maana yake inapitia katika jimbo la Xinjiang. Lakini vile vile ni jimbo ambalo lina uzalishaji mkubwa kama wa pamba, ukiachilia mbali makaa ya mawe. Kwa hivyo ni moja katika majimbo ambayo ni muhimu katika nchi ya China. Kwa hivyo kuwepo kwa Marekani katika base ya Bagram maana yake ina kusudia vile vile kutazama au kucontrol au kuwa inafuatilia baadhi ya mienendo ya kiusalama ya nchi ya China, hasa katika eneo la Xinjiang, kwa kuzingatia kwamba ni eneo ambalo lina uwezo wa kuinteract na nchi takriban nchi 8. Lakini vile vile ukiangalia geographical location au ile eneo la kijiografia la nchi ya Afghanistan, maana yake ni kwamba tumesema inapakana na, katika upande wa kaskazini inapakana na nchi ambazo ni za katikati ya bara la Asia, nchi ambazo zina utajiri mkubwa sana wa gesi.
Kwa hivyo hata katika ile plani ya usafirishaji kuna bomba la mafuta, kuna program ile ya bomba la mafuta ambayo inatokea katika nchi ya Turkmenistan kupitia katika nchi ya Afghanistan kuingia Pakistan na kwenda katika nchi ya India. Maanake moja katika Central Corridor ya kupitishwa kwa bomba hilo inategemewa kupita katika nchi ya Afghanistan. Kwa hiyo mtu anapokuwa na control na sehemu ya Afghanistan, maanake vile vile amecontrol sehemu ya energy sector ya baadhi ya nchi ambazo zina ushawishi duniani, maanake nchi kama ya India au sehemu ya energy sector ya nchi ambazo zinapatikana katika eneo la katikati ya bara la Asia na kuelekea katika upande wa kusini mwa bara la Asia. Lakini vile vile ukizingatia influence ya nchi kama ya Urusi katika eneo la katikati ya bara la Asia kupitia katika organizations za kiusalama kama ile Collective Security Organization Treaty ambayo inaikusanya nchi ya Urusi na inakusanya baadhi ya nchi za katikati ya bara la Asia pamoja na nchi kama ya Belarus. Maana yake ni kwamba nchi ya Urusi imeongeza influence yake kubwa katika upande wa kusini mwa bara la Asia ili kuweza kudhibiti sehemu ya usalama wa nchi yake kutokea katika upande wa kusini. Kwa hivyo maana yake unapokuwa katika sehemu kama ya Afghanistan, unapodhibiti sehemu ya base kama ya Bagram, maana yake vile vile unakuwa uko karibu na sehemu ya ushawishi wa nchi kama ya Urusi katika upande mwa kusini mwa bara la Asia. Lakini vile vile unapokuwepo katika sehemu ya Afghanistan, maana yake ni kwamba una uwezo wa kuratibu baadhi ya movement kutokea ndani ya Afghanistan kama tulivyoona katika vita ya takriban ya siku 12 baina ya nchi ya Urusi, baina ya nchi ya Iran na nchi ya Israel. Tumeona kwamba operation nyingi ambazo zilikuwa zikifanywa ndani ya nchi ya Iran za vilipuzi au mashambulizi hapa na pale, utengenezaji wa drones, asili yake ni watu ambao walikuwa trained kutoka katika nchi ya Afghanistan. Walikuwa trained kutoka Afghanistan wakaingia ndani ya nchi ya Iran na wakaweza kufanya hizo operation. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa na sehemu za kiusalama kama za Bagram, unaweza ukaratibu hata baadhi ya movement ndani ya nchi kama ya Afghanistan, nchi kama ya Iran. Na tatizo sasa linakuja kwa nchi ya Marekani ni kwamba baada ya kuondoka katika nchi ya Afghanistan, maana yake nchi ya Afghanistan ni sovereign state, ni nchi ambayo inajitegemea, ina nafasi ya kujichagulia marafiki. Kilichotokea ni kwamba influence ya nchi ya China ikaongezeka ndani ya nchi ya China, na ndio maana nchi ya Afghanistan ina utajiri mkubwa wa madini ya tunasema ile rare earth metal, madini ya lithium, na nchi ya China ndio imekuwa ikivuna zaidi pale katika nchi ya Afghanistan. Lakini vile vile siku za karibuni, miezi kadhaa nyuma, nchi ya Urusi imeitambua serikali ya Afghanistan chini ya Taliban na wameingia katika baadhi ya mikataba ya ushirikiano wa kistratejia baina yake na nchi ya Urusi. Kwa hiyo ina maana influence ya nchi ya China imeongezeka ndani ya nchi ya Afghanistan na influence ya nchi ya Urusi imeongezeka pia ndani ya Afghanistan baada ya kuwa Marekani imeondoka. Lakini vile vile kiasili, kwa muda mrefu nchi kama ya Iran ilikuwa na influence ndani ya nchi ya Afghanistan, sio kwa serikali ya Taliban, lakini by the way, katika miaka ya nyuma, wakati bado kuna migogoro pale katika nchi ya Afghanistan, maana yake kuna kundi lilikuwa linajulikana kama Northern Alliance ambayo inatokea katika upande wa kaskazini mashariki mwa nchi ya Afghanistan, ambao kwa miaka nyuma ilikuwa ikiongozwa na watu kama kina Ahmad Shah Massoud, watu kama kina Burhanuddin Rabbani, ambao actually walikuwa wakisapotiwa na nchi ya Iran. Maana yake Iran ndio ilikuwa ikipeleka pesa, ikipeleka silaha, ikipeleka logistics zote kwa lengo la kupambana na serikali ya Afghanistan. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kipande cha kaskazini cha ardhi ambacho kina ushawishi au kipo katika ushawishi wa nchi ya Iran, hata kama Iran haijaingia moja kwa moja. Lakini siku inavyozidi kwenda, kutokana na kufanyika kwa baadhi ya organization kama ile ya Shanghai Cooperation Organization na baadhi ya organization nyingine ambazo zinapatikana pia katika upande wa eneo la Eurasia, maanake tunaona ushirikiano baina ya nchi ya Iran na Afghanistan itakuwa ni jambo ambalo haliwezi kuepukika, na ukizingatia pia hata katika masuala ya kiusalama, kwa tukio lililotokea la mgogoro baina ya nchi ya Afghanistan, nchi ya Iran na nchi ya Israel, maanake Iran inalazimika kwa usalama wake kuingia katika makubaliano ya ushirikiano wa kiusalama pamoja na nchi ya Afghanistan chini ya serikali ya Taliban na kuondoa baadhi ya uhasama uliokuwepo nyuma. Kwa hiyo maanake ni kwamba umuhimu wa sehemu ya Afghanistan, namna gani inaweza kuziunganisha nchi nyingi kiasi ambacho tunasema ni natural bridge, ni daraja la kiasili ambalo liko pale, na Marekani kuwa hana influence yote katika eneo husika, ukizingatia kwamba ni eneo ambalo amepigana vita kwa muda mrefu, lakini vile vile ametumia gharama kubwa katika kuendesha vita yake, lakini vile vile inawezekana katika kumbukumbu za downfall ya Marekani, katika kumbukumbu za kuanguka kwa Marekani, moja katika vita ambayo itabaki katika kumbukumbu zake ni vita ya Afghanistan, kwa sababu baada ya kumalizika tu vita ya Afghanistan ndiyo ilitoa fursa ya kuibuka zaidi kwa rivals wake, kwa wale washindani wake, maanake nchi ya Urusi na nchi ya China. Na ndio maana hata ile module ya upiganaji au ile kauli mbiu ya kupigana dhidi ya ugaidi ilionekana kwamba imewekwa pembeni baada ya kumalizika kwa vita ya Afghanistan, na badala yake sera ya Marekani ikawa ni kwenye kupambana na global powers au other global superpowers, wale waibukaji wengine ambao wana nguvu katika dunia, maanake nchi kama ya China na nchi kama ya Urusi, na focusing hasa ikiwa katika upande wa bahari ya kusini kule katika nchi ya China, kwa kuzingatia kwamba China ukuaji wake umekuwa ni mkubwa katika upande wa uchumi na vile vile imeweza kumaintain ukuaji mkubwa katika upande wa jeshi, ukiachilia mbali kwamba ina population kubwa ukilinganisha na nchi kama ya Marekani au ukilinganisha na nchi zingine duniani, ukiachilia mbali nchi kama ya India. Kwa hiyo Marekani amejikuta kwamba ni loser, amejikuta kwamba amepoteza pakubwa, na anachokifanya sasa hivi ni kulazimisha kwa namna yoyote aweze kurudi katika eneo la Afghanistan. Na kwa kauli za viongozi wa Afghanistan, wanaona bora waendelee kupigana vita hata kama ni miaka 20, lakini kuhakikisha kwamba Marekani hawezi tena kurudi katika eneo la Afghanistan. Kwa hiyo tunajaribu kutazama ni diplomatic ways zipi zinaweza zikatumika au ni njia gani za kidiplomasia zinaweza zikatumika kwenye kuishawishi serikali ya Taliban iweze kuiruhusu Marekani kurudi katika eneo la Bagram. Na ukizingatia kwamba serikali ya Taliban inachoamini ni kwamba eneo sio tu la Bagram bali eneo lote la Afghanistan halihitaji mtu mwingine aweze kurudi katika eneo la Afghanistan. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kufuatilia movement hii na tukitaraji kwamba katika siku chache zijazo huenda tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.